Au unaweza kuta YJ mimi sije kumpigia akaacha kupokea. Unaweza kuta YJ alikuwa hapa ndo maana hakupokea. Ngoja kwanza nifuatilie. Nashangaa YJ vipi tena na tunafanya kazi kabisa apokei simu au ndo amelala? Chami achukue bidhaa ya 10,000. Chami achukue bidhaa ya elfu. Jamani, Chami ni nani? Naomba unje WhatsApp, Madam Boss amesema. Jamani, wateja wangu watesi. Mnanunuliwa mpaka na wateja bidhaa. Aka. Hii ni mara ya pili tena. Kuna mtu tena alinunuliwa hapa hapa akasema mpe mtu fulani. Ni Madam Boss alafu eh? Au ni Janel? Ni Madam Boss alinunua miswaki minne akawapa wateja wawili. Chami naomba, Chami ni mimi. Okay Chami, naomba uje WhatsApp niambie mimi Chami. Anaitwa nani huyu Chanuo? Ah, ngoja tuongee umbea wa Chanuo tumwambie alishaolewa. Hii ni ndoa yake ya ngapi? Aya, kaeni kwa kutulia mumsikie Madam Boss anunulie na mimi. Chanuo, umelala mami? Mambo.
Hello.
Mambo Chanuo.
Poa, mambo.
Safi, umelala. Pole, nimekuamsha.
Hamna.
Sasa nilikuwa napita pita hapa watu wananisumbua wanasema Chanuo kweli kaolewa na YJ. Nikaambia jamani, si mnaona mambo kwa ushahidi tunaposti au hawaamini kama umeolewa?
Unajua waja tena. Waja na mambo mengi ndugu yangu. Na siwezi kuaminisha wote.
Watu wanaamini kiko sababu nakumbuka tena uliolewa na Tunda we mama.
Jamani, ile si nyimbo ilitokaga.
Ah, kwa hiyo ilikuwa sio kweli.
Ile nyimbo kabisa.
Ah, kwa hiyo tuamini sasa kwa YJ na utatulia. Sio kama itakuwa kama kwa Madebe.
Yeah.
Mambo yakawa masokolo mageni.
Mungu.
Nimeona dada unajimaliza, umependa, yani umempenda YJ na kitambi chake.
Tatulia.
Jamani video nimeangalia nimecheka sema jamani Chanuo huyu anajimaliza hivi kwa wanaume.
Nimempenda.
Umempenda eh? Sema YJ ni mtu mmoja mstaarabu sana.
Sana, ana roho nzuri sana. Afu ana mkono mfupi.
Una enjoy sasa hivi maisha ndugu yangu. Ila sasa unavyoigiza amaindi.
Nafanya ninachotaka. No.
Anajua ni kazi eh?
Waje pia ni msanii lakini.
Najua. Basi mimi natamani yani nione mafanikio yenu.
Hata mind.
Yani mmeanza vizuri, watu wanawatamani kuwasikia. Kwa hiyo naomba mpange mipango yenu vizuri. Kazi ziendelee, yes.
Amina.
Msianze kugombana gombana madrama, hapana.
Amina. Amna.
Haya, niwatakie ndoa njema. Nani YJ yuko hapo amelala na yeye?
Yuko nje, yuko amelala mwenyewe.
Ah, haya basi mami.
Ah, babe.
Mambo kwa ushahidi hayo, mmesikia wenyewe. Hii ndo watesi. Madam Boss. Ah, nilitaka kujua, si nimeona watu wamelala jamani, saa 11 watu wamelala jamani. YJ ana hela. Sasa hivi Chanuo ana enjoy maisha. Aka. Sasa hivi Chanuo kulala saa 11, nyinyi mapenzi matamu. Aka anajengewa na nani? Sijua alikuwa anajenga mwenyewe, si watu wanamchangia hapa hapa live. Keri Kiboko, nimwambiaje mimi nafanya umbea na watu ambao, watu wote ambao nawafanyia umbea wana enjoy maisha. Wanajua kabisa hapa nikiongelewa na Keri naongelewa in a good way, sio ya kumchafua. Ndio maana unaona nikimpigia simu mtu anaokota kwa sababu anajua kabisa Keri ni mtu anayejielewa, sio ana bipolar, ni mstaarabu. Adhamini umbea huu, hana baya. Madam Boss yuko Mwananyamala, anaangaliana na geti la Mwananyamala hospitali pale, anauza vipodozi vyote. Huyo ndo Madam Boss kaweza kutudhamini. Kids Fashion pia na yeye amelipia. Uwoya na Mbosso nimewambia, inaonekana Mbosso amerudi kwa mama watoto wake Rukia, lakini sasa hiyo video ya Uwoya inaleta shida. Mbona ulisema? Sasa unajua kwa nini nashindwa kuwathibitisha kwa Alia? Kwa sababu tu Alia sio mimi na watu wa WCB wengi waga sinaga mazoea nao, lakini angekuwa ni rafiki yangu mimi mbona ningekupigia tu simu Alia. Eti made between eti Kadebeka. Pacome na nani? Hivi ngoja niangalie naye kama yuko online. Shachoka maswali yenu. Nai lakini sasa hivi atapendi drama, ametulia kweli. Nai hayuko online. Na ana muda gani hajaposti huyu mama? Siku 5 hajaposti. Yaani sasa hivi yuko busy eti Nifa na Mwamposa. Eh! Yaani mmeshatoka tena huko mmefika kwa Mwamposa na Nifa. Eti wanajuta kukupa namba. Nimekuwa kama Maimartha. Yaani wasanii sasa hivi wanajuta Maimartha kuwa na namba zao. Mimi jamani, mimi najua familia yangu jamani. Hao wote wasanii familia yao. Alafu mimi naongea na watu wote vizuri. Yaani mimi naongea na watu wote vizuri guys. Kwa hiyo yani nikimpigia mtu lazima najua kari haiwezi kuleta mieyusho. Wanapokea. Watu wanataka kujua Mwamposa na hali gani. Ah, yaani mnataka tena tumpigie Mwamposa. Mpeni Maimartha na namba ya Mwamposa. Mwambieni kwenye comment ampigie. Utasikia Bwana asifiwe mtumishi. Kuna stories zinaendelea huku za Nifa na wewe. Yani hapo Maimartha nitaamini kweli yeye kajivika babo. Nana Dozi kweli kaolewa? Yes, Nana Dozi kaolewa na mwanaume Babati. Kalipiwa mahari ya milioni 10. Kanunuliwa gari Defender new model. Sijui mnaelewa? Mna ushahidi gani Mwamposa na date na Nifa? Hiyo story mimi hapa mimi sijaithibitisha. Basi nipeni muda nitafute kwa jasusi. King na Nifa hapana. Hiyo ni uzushi. Juma katolewa Wasafi hapana. Atarudi. Juma anatakiwa akasomee uandishi. Yaani sisi tuliosomea tuna raha jamani. Kabla ya kuja kwenye public sisi tulitoka shule kwanza. Tunafanya kazi tuna by professional. Umesikia Nifa alivyomtukana naye? Yes, na voice ninayo ile aliyomtukana bado ninayo kwenye simu. Hivi kweli ulifeli la 4? Mangi bwana, mimi nilifeli la 4 tena. Jamani Chanuo, Chanuo watu wanampenda. Unajua Chanuo alizaliwa na eti sio kuzaliwa kwa maanisha yani kuzaliwa na babake. Alitolewa, aliintroducewa kwenye sanaa na Madebe. Madebe ni mwanaume ambaye kiukweli mimi sifa yake siipendi ambayo inazunguka kwenye mitandao ya kijamii. Sifa ya Madebe ni kwamba msanii utamuona wa kike anayemintroduce kwenye sanaa, yeye kabla kwenye movie yake ni lazima atoke naye kimapenzi. Kama atatoka naye kimapenzi atampenda, basi atajifanya anamuoa, na akimuoa ndoa hazidumugi. Yani Madebe ni Manara aliyechangamka. Ndoa zake za mwaka miaka miwili wamemwagana, ametafuta mtu mwingine, ameigiza naye movie, amemchukua hivyo hivyo. Kwa hiyo Chanuo ndo alitokea kwa Madebe hivyo. Lakini sasa hivi umemwona ametulia Chanuo, ile ya Tunda amesema jamani ilikuwa ni nyimbo na imetoka. Haya, hii sasa hivi yuko na YJ jamani, wamelala saa 11 hii, wako zao kitandani wanaenjoy maisha. Chanuo ni mwigizaji na anafanya vizuri, watu wanampenda. Wema ana mimba. Watesi, naomba niwaache tu, ngoja niwafungie wateja wetu mizigo watesi.